Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, na nina uzima, furaha daima, njooni kafura ini hapo. Msalaba ndio asili ya mema yote, nitatua mzigo hapo. Mahitaji yangu yote, magonjwa yangu yote, fadhaa zangu zote, kila kitu nitaweka hapo. Njooni kafura ini hapo, asiananiano msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Wote tunaosumbuka na kulemewa, kuna uzima, furaha daima, njooni kafura ini hapo. Oh, njooni rimanasia nane aya oh, njooni kafura ini hapo. Yeye alibeba fadhaa zetu, yeye alibeba masumbuko yetu, yeye alibeba mateso yetu. Tumaini letu lipo kwake Bwana, njooni kafura ini hapo. Haleluya.
Hakuna jambo lolote ambalo Mungu amewahi kushindwa kulibadilisha, kwa maana yeye hubadili yote ili kuweza kubadilika. Na kile ambacho mwanadamu ameona ya kwamba hakiwezekani, katika Mungu yeye kinawezekana. Na kile ambacho tumefikiri ya kwamba hakiwezi kutokea, katika Mungu kinaweza kutokea. Nikukaribishe tena katika siku hii ya leo katika kujifunza ujumbe wa neno la Mungu na kuweza tena kupokea kile ambacho Mungu amekusudia uweze kupokea. Mungu amekupa ufahamu katika siku hii ya leo ili uweze kupokea hekima na maarifa yatokayo kwake ili uweze kufika katika kile ambacho Mungu ametaka uweze kufikia. Danieli anasema kwenye ile sura ya 2 mstari wa 21 ya kwamba yeye hubadili majira na nyakati, huzulu wafalme na huwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Nina kila sababu ya kumshukuru huyu Yesu ambaye amekuwa akinifikiria katika yaliyo mema, akiwa akikufikiria wewe katika yaliyo mema. Wakati mwingine watu walipotuwazia mabaya, bado yeye aliendelea kutuwazia yaliyo mema. Ni rafiki wa karibu, ni rafiki yako asiyeweza kukutupa. Nami nazungumza habari zake nikiwa na hakika ya kwamba yeye anauweza kufanya jambo lolote lile katikati ya maisha kwako. Nikukaribishe kwa moyo wa unyenyekevu kabisa uweze tena kupokea tena baraka hizi katika siku hii ya 11 ambayo Bwana ametupa tuweze kupokea. Na kile ambacho nachotamani uweze kukipokea katika siku ya leo ni kile ambacho Bwana amekikusudia kwa ajili ya maisha kwako. Kumbuka ya kuwa Ni wiki tuliyo nayo ambayo Bwana ametupa katika wiki hii ya kumilikishwa yale ambayo ni milki katika familia tunazotoka. Tuna majina katika familia tunazotoka ambayo tumerithishwa, na tuna familia ambazo zenye majina ya kwake ambazo tumetoka pia, lakini ndani yake kuna pitisho urithi wa kila namna, na inawezekana kuna mahali tumekwamisha au tumeweza kupigwa vita kwa sababu ya hayo majina. Jana niliweza kukufundisha na kuweza kukufundisha kile ambacho Mungu ametaka uweze kujifunza, na leo zaidi sana nikakuahidi ya kwamba tutapata nafasi ya kumwomba Mungu kwa kina ili tuweze kuyaandika, Mungu aweze kuiandika kwa kidole chake majina yetu kwa upya. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Ile ya Obadia sura ile ya 10 na mstari wa kwanza, sura ile ya kwanza mstari ule wa 17, maandiko yanasema, na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao. Inasema, bali katika mlima Sayuni watakuwapo wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao. Nilikwambia pale kwenye neno Yakobo, weka jina lako, weka jina la familia yako, majina ya kwako pamoja na jina la familia yako. Nilisema urithi huama kutoka kwa mtu aliyetangulia kuingia kwa mtu mwingine. Kwa maana hiyo, tunapozingatia juu ya familia, tunashughulika juu ya watu wote walioko ndani ya familia. Jana kumbuka nikakwambia kwamba mti utapigwa na matunda yake pia yatapigwa. Nikasema ya kwamba kikawaida usije ukaona ya kwamba aliye juu amepigwa ukaona ya kwamba we uko salama, na pia usione kizazi kinapigwa ukaona ya kwamba uko salama. Simama kwenye nafasi ya kwako kuweza kuomba, maana yake unaweza kurescue kile ambacho Mungu anachoweza kuwa amekificha mahali ambapo adui ndipo ambapo amepangalia na anapopapiga ili kukunyima kuweza kupokea urithi wa kile ambacho Mungu amekusudia uweze kupokea. Siku ya leo natamani uweze tena kupokea maarifa. Naamini kabisa ya kwamba unaofahamu katika siku ya leo, kujua ya kwamba tumetoka wapi na tunakwenda wapi na kile ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili ya kwako. Ninaomba tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, ni siku nyingine, siku ya 11 ambayo Bwana wewe umeifanya ili kuweza tena kusimama katika zamu za kwetu, kupokea kile ambacho wewe Mungu umekusudia tuweze kupokea. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana umempa kuweza kusimama katika siku ya leo na kuweza kusikia neno lako hili ambalo Bwana litakwenda kubadilisha maisha kwake, na hususan jina la kwake ambalo Bwana ndiyo agenda yetu tulio nayo kwako. Uliandike jina letu, ukalifanye jina letu liweze kuwa jipya tena, ili tuweze kupokea kile ambacho Mungu wewe umekusudia tuweze kupokea katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, tunaiachilia damu ya Yesu inenayo mema kinyume cha mabaya yote, ikanene yaliyo mema katikati ya maisha ya huyu dada, ikanene yaliyo mema katikati ya maisha ya huyu kaka, ikanene yaliyo mema katikati ya maisha ya huyu baba na huyu mama, na yeyote anayesikia sauti hii, hiyo damu ya Yesu Kristo leo hii kafungue na kuwaweka huru. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba, ninakushukuru, amen. Mtoto Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, Mungu aliyetupa neema hii katika siku hii ya leo anakupenda na ananipenda. Na kile ambacho ninachojua ya kuwa tulizungumza jana kupitia kitabu kile cha Wagalatia ile sura ya 3 mstari wa 29 ya kwamba na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi, sawasawa na ahadi. Kile ambacho ninachojua ya kwamba Mungu leo hii anakwenda kubadilisha jina la kwako. Unakwenda kuandikwa na kidole cha Mungu. Wangapi wanaamini pamoja na mimi? Sema hapo ya kwamba amen, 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 amen. Kile ambacho natangulia kusema kwa haraka haraka ili tuweze kuingia, na nimesema ya kwamba natamani leo hii tupate muda mrefu kidogo kuliko jana kuweza kuomba, lakini maarifa haya katika siku ya leo ni muhimu. Kile ambacho nachotakiwa kujua ya kwamba kuna umuhimu mkubwa Mungu anapoliandika jina lako kwa upya. Narudia tena, Mungu anapoliandika jina lako kutoka katika jina ulilolirithi baada ya kuzaliwa, kuna maana kubwa sana, na kuna hali ambayo kimsingi huwa inatokea. Ndo maana tunaweza kutafsiri juu ya umuhimu ulioko kwenye kubadilishwa au kuandikwa kwa upya kwa jina ambalo lilo nalo. Jina ambalo nalo lizungumza, inawezekana ni majina yanayotokana, yako katika wingi, yako katika umoja, wewe binafsi, familia unayotoka. Inawezekana mkwamo ulio nao ni jina la ukoo ulilolibeba, ni jina la familia uliolibeba. Kwa hiyo tunashughulika moja kwa moja na majina yote. Kwa mfano, wewe unaitwa Renald Henry Mlawi. Kwa hiyo haya ni majina matatu. Kwa nini Mungu anaangalia, anamwona Israeli kutokea kwa Ibrahim? Ndio maana unasikia ni Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Haya yote majina matatu yamebeba urithi unaotoka kwa mtu anayeitwa Ibrahim, na unaweza ukaenda kwa mtu anayeitwa Israel. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nazungumza bado juu ya agano la kurithi, na leo ikiwa ni sehemu ya 10 katika agano la kurithi, lakini siku ya 11 katika kuombea kile ambacho tunachoweza kuwa tunakiombea katika siku hii ya leo. Unaniuliza mwalimu, nachotaka kuzungumza kitu gani? Nataka kuzungumza ya kwamba kuna jambo muhimu sana ambalo Bwana ameliachilia kwa ajili ya kwako, linaloweza kuleta kile ambacho Mungu amekikusudia ili uweze kupokea, na kile ambacho Bwana amekiachilia katika majira haya ili uweze kupokea kile ambacho Bwana amekikusudia katika zama hizi. Unaniuliza mwalimu, unataka kuzungumza kitu gani? Kuna umuhimu mkubwa wa wewe kubadilishwa jina. Kuna umuhimu mkubwa wa majina ya kwako au ya familia mnazotoka kuweza kuandikwa kwa upya. Majina ya kampuni mlio nayo, jina la kampuni ulio nalo, majina ya kampuni mlizo nazo yanatakiwa kuweza kubadilika. Inategemea ni unazungumza juu ya wingi wa kitu gani ulicho nacho leo hii, unachotamani Mungu akiandike kwa upya. Jina lako unatamani liandikwe kwa upya. Jina la kampuni yako unatamani liandikwe kwa upya. Hayo yote ni majina ambayo ulio nayo unayotamani Mungu akayaandike kwa upya. Kuna umuhimu mkubwa wa kuelewa ya kwamba hauwezi kurithi ahadi ya Mungu yoyote ile ambayo Mungu anayoituma kwako kama ukubadilishwa jina la kwako au kubadilishwa majina ya kwako. Nauliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Biblia inaniambia kwenye kitabu kile cha Isaya sura ile ya 9 mstari wa 8, Bwana alimpelekea Yakobo neno likamfikia Israeli. Kumbuka Yakobo ndiyo Israeli na Israeli ndani yake alikuwa Yakobo. Okay, sitaki kuendelea mbele sana kuzungumza kitu kingine, lakini kile ambacho ninachotamani uweze kuelewa ya kwamba kinachokwenda kutokea au kitakachotokea jina lako linapoandikwa kwa upya, tunategemea mambo mapya kuweza kutokea kwenye maisha kwako. Kwenye mahusiano yako tunategemea mambo mapya. Kwenye tabia yako tunategemea kitu kipya. Kwenye biashara yako tunategemea kitu kipya. Kwenye masomo yako tunategemea kitu kipya. Kwenye ndoa yako tunategemea kitu kipya. Ukurasa wa maisha yako kuwa mapya kiujumla katika macho ya Mungu pamoja na wanadamu. Kile ambacho ninachotaka kuzungumza na wewe katika siku ya leo kama sehemu mojawapo ya case study. Tunayo mifano mingi sana, tunaweza tukaangalia. Tumeona hapo kwenye hiyo Isaya anachozungumza juu ya Isaya ile 9 mstari wa 8 ya kwamba neno lilitumwa kwa nani? Anasema neno lilipelekwa kwa Yakobo likamfikia Israeli. Kwa kweli lisingeweza kumfikia Yakobo kama Yakobo, ingawa wakati Yakobo yupo duniani aliweza kulipokea. Lilikuwa limebeba maana halisi kwa nini Yakobo yuko duniani, lakini lilikuwa inawezekana jina la Yakobo kuna namna lilizuia baraka fulani kwenye maisha kwake, lakini kwa namna Yakobo aliyebadilishwa au aliandikwa upya jina lake, ameweza kupokea kitu kipya ndani yake. Unauliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Case study yetu katika siku ya leo nitaangalia mfano wa Simeon to Peter au Simon to Petro.
kwa lugha ya Kiswahili ili uweze kuelewa. Ukisoma vizuri kile kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 42, maandiko matakatifu yanasema akampeleka kwa Yesu, na Yesu akamtazama akasema, wewe Simioni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Alikuwa anaitwa Simeon, lakini amebadilishwa na kuitwa jina lake Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Okay, nachotaka kukuambia ni nini hapa? Inakuja kujifunua moja kwa moja kile ambacho Yesu alichokifanya kinakuja kujifunua. Kwa nini Peter? Kwa nini Peter anabadilishwa kutoka, kuna nini Simeoni anabadilishwa kutoka Simeoni kwenda Petro? Why Jesus changed Simeon's name to Peter? Hilo ni swali la msingi sana. Kwa nini tunahitaji jina jipya? Kwa nini Simeon to Petro? Hilo ni swala la muhimu sana. Maana yake kila mmoja anatakiwa kuelewa ni kwamba lilikuwa limebeba ahadi ya Kristo. Rudi kule ambako nilikuambia mara ya kwanza, Bwana alimpelekea Yakobo neno likamfikia Israeli, likamfikia Israeli. Kwa hiyo kuna ahadi ambayo Kristo alikuwa ameibeba, ambayo kimsingi Simeon hawezi kuipokea isipokuwa Simeon ameandikwa na Yesu mwenyewe na amebadilishwa na Yesu mwenyewe kuwa Kefa. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa hapa? Manake neno Peter, it is represent the promise of the Jesus. Nataka uone hapa, it is present a promise of Jesus. Ni lazima uelewe ya kwamba inawakilisha ahadi ya Kristo. Kivipi? Angalia nami Mathayo 16 mstari wa 16, ile Mathayo 16 mstari wa 16 hata ule wa 18. Simeoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simeoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro. Anarudia tena, anarudia tena, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kumbuka Petro ni jiwe, jiwe ni rock, ni mwamba kwa lugha nyingine. Ehe, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Okay, unataka kujifunza kitu gani hapa? Simeon ukijenga kanisa juu yake haliwezi kukaa. Simeon ukiweka biashara juu yake haiwezi kukaa. Simeon ukiweka ndoa ndani yake haiwezi kukaa. Nisikilize, Simeon ukiweka fedha juu yake haiwezi kukaa. Lakini Petro ukiweka chochote juu yake kilicho chema kinaweza kukaa. Kwa nini? Petro malango ya kuzimu hayawezi kumshinda, kwa sababu Petro amebeba ahadi ya Kristo ambayo Kristo mwenyewe anaisimamia hiyo ahadi. Nisikilize, Mungu hutoa ahadi na yeye huisimamia hiyo ahadi. Ikiwa umeipokea ahadi ya Mungu, Ibrahim, Yakobo alilipokea neno, lakini Yakobo aliyebadilishwa kutoka Yakobo akaitwa Israel, likamfikia lile neno kuwa halisia. Wale wasomaji wanaelewa kwenye kile kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 14, naye neno akafanyika kuwa mwili, nasi tukauona utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Okay, neno akibaki kuwa roho, anawezekana asionekane katika maana katika ulimwengu huu wa mwili na damu na nyama, lakini neno akisogea akawa mwili, inajulikana ya kuwa amefanyikaje. Utukufu wake unaonekana kwa kila mtu. Wakati Yakobo anapokea lilikuwa ni neno tu, lakini Israeli alipolipokea, aliyebadilishwa jina, utukufu wa Mungu ulionekana pale. Kwa hiyo unaweza kuelewa kile ambacho nilichokuwa nazungumza. Sasa kwa nini Simeon hawezi kujengewa nyumba juu yake, hawezi kujengewa kupokea kitu juu yake? Nisikilize vizuri, kuna mapito ambayo Simeoni alikuwa nayo ambayo kimsingi, kimwili na kiroho yasingeweza kuwa kumruhusu huyu kuweza kupokea kile ambacho alichotakiwa kupokea. Kuna mapito ambayo naweza kurudia tena ambayo Simeon aliyokuwa nayo, we are not good physical and spiritual, ambayo alihitaji abadilishwe, aandikwe kwa upya jina lake ili kuweza kupokea hicho ambacho ninachoweza kuzungumza. Yesu anaweza kuona usichoweza kuona. Yesu anapokuangalia katika asubuhi ya leo, katika mwaka huu wa 2024, anazikumbuka ahadi nyingi. Anakumbuka pale msalabani nini alikiacha, nini ambacho ni haki yako. Unawezekana haujabadilishwa jina bado, wewe ni Simeon. Kuanzia sasa hivi inawezekana wewe ni Simeon. Ndio maana kuna magonjwa yako ndani yako, lakini Yesu anapokuangalia akakubadilisha kuwa jiwe, yani Kefa, yani Petro, leo hii magonjwa hayatakuwepo kwako. The same umaskini hautakuwepo kwako. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nataka kuzungumza ya kwamba Mungu anataka kukupa jina jipya katika siku ya leo. Unalo jina jipya mahali popote pale ambapo ulipo. Majina ya kampuni yako yawe mapya, majina ya watoto wako yawe mapya, majina ya familia yenu mlio nayo kwenye hiyo familia. Hii ni wiki ya familia. Kwenye kila familia kila mtu ana jina lake, nami nayaombea hayo majina yote yaandikwe kwa upya na kidole cha Mungu. Inawezekana mliitwa Simeon, sasa natesema katika jina la Yesu Kristo mtaitwa Kefa, mtaitwa Petro, na juu yenu kutajengwa hekalu la Mungu, kutajengwa kanisa la Mungu, wala hayo malango ya kuzimu hayatalishinda. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Yesu akupe jina jipya. Yesu akupe jina jipya. Na Paulo anasema kwenye ile wa Filipi 1 mstari wa 6 anasema, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata katika siku za Kristo. Bwana atamaliza kazi ya kuandika jina lako. Mimi sijui ya kwamba mmebeba majina ya aibu kwenye hiyo familia. Kwenye familia yenu kila anayetoka akijitambulisha, mnajulikana ya kwamba ninyi ni masikini, mnajulikana ya kwamba ninyi ni wagonjwa. Mmebeba magonjwa katikati ya hiyo familia. Inawezekana ni ugonjwa wa saratani, inawezekana ni ugonjwa wa presha. Hayo nayo ni majina kulingana na majina mliopachikiwa huko. Nami natangaza katika jina la Yesu Kristo, acha iwe ni siku maalum ya kuandikwa upya majina yenu. Nataka niseme ya kwamba mnakwenda kupokea kile ambacho mkuwahi kupokea. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Yeyote anayeamini juu ya Yesu Kristo, ambaye mwenye jina kubwa kuliko majina yote, anapokea jina jipya. Unaelewa kitu unachotaka kuzungumza? Kutoka kwenye msamaha wa dhambi, yani wokovu. Na hapa ndipo linapozaliwa jina jipya ambalo ni Mkristo. Nisikilize kile ambacho Paulo anasema kwa Wagalatia 3:29, na kama ninyi ni wa Kristo, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim, warithi sawasawa na ahadi. My God, my Lord, nazungumza na mtu hapa, nazungumza na mtu hapa. Wewe ni Mkristo, unamwamini Kristo, umeokoka. Kama hujampa Yesu maisha yako, jitahidi kabla leo hii hatujaanza kuomba, leo hii umaanishe, umpe Yesu maisha yako. Wewe ni Mkristo, na utakapoongozwa sala hii ya toba na kumpa Yesu maisha yako kikamilifu, au kama Umempa Yesu maisha yako kikamilifu. Nataka nikwambie kuwa na jina jipya la Mkristo sio fashion, sio jina kama majina mengine. Ndani yake kuna nguvu, ndani yake kuna miujiza, ndani yake kuna maisha mapya. Acha nizungumze kimombo hapa, you receive new life. Utapokea maisha mapya, utapokea maisha mapya. Ninapozungumza wewe kupewa jina jipya ambalo ni Kristo, maana yake utapokea jina jipya. Na hili jina jipya leo hii nimelipa kitu kimoja ambacho kitakachoweza kukusaidia. Unaweza ukawa unaandika mahali, kama unaweza kuandika mahali, unaweza ukaandika kitu hichi kimoja. Andika N triple N triple N triple N. New life is equal to triple N L P D L P D L P D kwenye maisha ya kwako katika jina la Yesu Kristo. Nauliza Mwalimu Mlawi, sijakuelewa hapo, unataka kuzungumza kitu gani? Napozungumza triple N L P D nazungumza juu ya new purpose. Tunaposema juu ya jina jipya ya kwamba ndio maisha mapya, hapa tunazungumza new purpose, tunazungumza new destiny, tunazungumza new name. Tunapozungumza new name, ndani yake kuna maisha mapya. Tunapozungumza new destiny, tunazungumza ndani yake kuna maisha mapya. Tunapozungumza new purpose, ndani yake kuna maisha mapya. Kuna watu ambao hawakuelewa ninachozungumza. Nazungumza juu ya maisha mapya kwenye kusudi, nazungumza juu ya maisha mapya kwenye hatima, nazungumza juu ya maisha mapya kwenye jina la kwako. Acha nikwambie kile ambacho hukuwahi kuelewa. Ule Ufunuo wa Yohana ile sura ya 2 mstari wa 17, maandiko matakatifu yanasema hivi: yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye aliyelipokea. Hivi unasikiliza hiyo story hapo, unasikiliza hiyo siri hapo ambayo inazungumzwa hapo. Nasema hivi, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye aliyelipokea. Nataka kusema ya kwamba hakuna atakayejua jina jipya isipokuwa ni wewe. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Watu wanaweza kukujua kama jina lako ni Yakobo. Watu wanaweza kukujua kama jina lako ni Simeoni. Watu wanaweza kukujua kama jina lako ni Lord God, kama jina lako ni Neema, kama jina lako ni Lilian. Inawezekana ni Sia, inawezekana ni Angel, inawezekana ni Anna, inawezekana ni Beatrice, inawezekana ni Rose, inawezekana ni Dorothea, inawezekana ni majina ya Paulina, inawezekana unaitwa majina ya Renald, unaitwa majina ya Peter, unaitwa majina ya David, unaitwa majina yoyote yale ulionayo. Umefahamika kwenye hayo majina ulionayo, unayofahamika. Mimi sijui unaitwa jina gani. Unaitwa vizuri, unaitwa Gudi, unaitwa njoo, unaitwa jina lolote lile ulilonalo. Nisikilize mtoto wa Mungu unayenisikiliza. Hao watu wamekujua kwa jina hilo, lakini Bwana atakapokupa jina jipya, atakapoliandika jina jipya, my God, my Lord, kuna kitu Mungu anakiachilia. Mimi sijui unaelewa kitu nachotaka kuzungumza. Kuna ufunuo hapa ambao Bwana anaoachilia katika siku hii ya leo. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Unaambia kwamba mwalimu, sijakuelewa kitu ninachotaka kuzungumza hapa. Mungu akakupe new brand name. Mungu akaliandike new brand name which represent mabadiliko, which represent mabadiliko. Kuna hali umekuwa nayo, kuna watu wamekuzoea kuwa nayo hiyo hali ulionayo. Wanasemaga ukitajua jina fulani, wanasema yule ni mgonjwa, wanasemaga yule status yake iko hivi. Bwana akupe new brand name in the name of Jesus. Mungu akupe new brand name. Sema napokea katika jina la Yesu Kristo. Sema I receive In the name of Jesus. Pokea, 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 pokea. Napotaka kuzungumza juu ya mabadiliko, ni mabadiliko gani? Yale mambo hatukuwahi kuona na wala watu hawakuwahi kuyaona kwenye maisha ya kwetu. Hii ni 2024. Mungu aandike jina lako kwa upya. Mungu aandike jina lako kwa upya. Inawezekana wamejaribu kulificha hilo jina lako, wamejaribu kulichafua hilo jina lako. Nilizungumza jina la mtu ni utambulisho wa mtu. Inawezekana kuna kila kibaya kimefanyika huko, lakini kwa kidole cha Mungu akiliandika, akiandika hiyo kampuni, akiandika jina la huyo binti yako, akiandika jina la huyo kijana wako, akiandika jina la hiyo ofisi yako, majina yote ulio nayo yakiandikwa, acha nitangaze katika jina la Yesu Kristo, acha nitangaze katika jina la Yesu Kristo, utakuwa mtu mpya. Usisahau ile new life, au usisahau ile new life au new name. Maana yake ni nini? Tunazungumza juu ya new life, new purpose, new destiny. New name, new life, new purpose, new destiny. New life, new purpose, new destiny, new name. New name, new destiny, new purpose, new life. Zinaenda zote kwa pamoja. Tukizungumza new life, tunazungumza new name, new destiny, new purpose. Maana yake tunazungumza kile nilichozungumza. Unasema ya kwamba ni N triple N L P D. Ile kitabu cha Mhubiri 6 anasema, yani hiyo kuja katika ubatili na huenda gizani, nalo jina lake limefunikwa kwa giza. Mimi sijui jina lako limewekewa nini. Kuna watu walichukua jina hilo kampuni wakaenda kwa mganga wa kienyeji. Ipo nguvu ya Mungu inayokwenda kutembea hapa katika siku ya leo. Mimi sijui ni wapi ulipobanwa, sijui ni wapi ulipokaa, lakini Bwana anakwenda kufanya kitu cha ajabu mno. Lakini nisingependa tusogee sana bila kukabidhi maisha yetu mikononi mwa Mungu. Nataka tutengeneze kwenye haya maombi. Inawezekana Yesu Kristo sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unatamani kumpa Yesu maisha yako. Sio dini mpya, lakini ni maisha mapya ndani ya Kristo. Maisha mapya ndani ya Kristo, zinatokea zile N3. Zinatokea zile N3. Unazikumbuka zile N3 ambazo zimebeba nini? Unaelewa. Zile N3 zimebeba nini? Usije ukazisahau. Ni kitu muhimu sana ambacho tunatakiwa kutembea nacho. Zile N3 ambazo zimebeba kitu kinachoitwa LPD, Life, Purpose na Destiny. Usije ukasahau hata siku moja. Maana yake ili ziweze kuweka kwenye maisha kwako ni lazima Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha kwako, ili jina lako usiwe ni jina la geresha. Unaitwa Mkristo lakini jina tunataka hilo jina lako Mkristo liweze kukupa nguvu ya kurithi ahadi kutoka katika Ibrahim. Unanielewa kitu ninachotaka kuzungumza? Okay. Ninaomba kama unaweza kupiga magoti, piga magoti. Kama unaweza kukaa, una access ya kukaa tu peke yake, kaa tu, lakini moyo wako ufungue mbele za Bwana. Mungu anasikia haya maombi. Tuna dakika kadhaa hapa tunaweza tukaziomba na mbingu zikafunguka na kitu cha ajabu kikatendeka katika siku hii ya leo. Unaamini katika hilo? Fungua moyo wako. Rudia haya maneno nyuma yangu kwa imani kabisa. Sema, E Bwana Yesu, asante kwa ajili ya maisha haya ulionipa. Wewe ni asili ya maisha yangu. Sina kimbilio jingine, kwa sababu ndani yako ndiko ninakopata kuandikiwa jina jipya. Na wewe ndiye mwandishi mkuu siku ya leo kuliandika kwa upya jina langu. Sina namna nyingine ambayo ninavyoweza kupata msaada nje ya wewe, na ndio maana nimekuja kwako kwa ajili ya kutengeneza na wewe. Ninaomba unirehemu na kunisamehe, e Bwana, dhambi na uovu na makosa, jambo lolote ambalo haliko sawa mbele za uso wako.
Ninakuomba ukanirehemu e Bwana wangu wa mbinguni. Ninakuomba ukanitakase e Mungu unaishi na kutawala, kwa kuwa wewe ni asili ya mema katika maisha yangu, kwa kuwa wewe ni asili ya ushindi katika maisha yangu. Nitakufananisha na nani e Bwana, ikiwa wewe Bwana hauwezi kufananishwa na yeyote? Nami nasogea mbele zako, ninakiri ya kuwa nimekukosea wewe na mbingu zako, wewe na ufalme wako. Nimekukosea mbele za watu, nimekukosea kwa wazi au kwa siri, e Bwana. Ninaomba unirehemu sawasawa na fadhili zako, uoshe na kuondoa uovu nilio nao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usamehe kizazi chetu e Bwana, na majina yote ya familia ninayotoka. Ukaturehemu na kutusamehe e Bwana, ukaturehemu na kutusamehe e Bwana. Ulisema katika neno lako ya kwamba unatafuta mtu katikati ya boma atakayesimama katika mahali palipobomoka. Hukuona mtu e Bwana, hukuona mtu e Bwana. Mimi nasimama katika nafasi yangu sawasawa na kitabu hichi cha Ezekieli sura ya 22 mstari wa 29. E Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, katika jina la Yesu, unaposimama katikati ya miongoni mwa majina ya familia yetu, Mungu kaniangalie Bwana, Mungu kaniangalie e Bwana. Na ndio maana nimekuja e Bwana, ili unapotembea kituo cha familia yetu, unapotukuta ya kwamba hatuko sawa, ukaniangalie mimi e Bwana ninayetengeneza na wewe siku ya leo, kwa niaba ya wenzangu, kwa niaba ya majina ya familia yangu. Ninaomba e Mungu mtakatifu ni rehemu. Ninaomba e Mungu mtakatifu ni rehemu. Ninaomba e Mungu mtakatifu ni rehemu. Usimwage ghadhabu yako e Bwana, usimwage ghadhabu yako e Bwana, ukatusamee e Mungu mtakatifu, ukatusamee e Mungu mtakatifu, kama familia e Bwana, kama kampuni e Bwana, kama sehemu e Bwana ya ukoo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba uturehemu e Bwana. Nenda mbele za Bwana, omba toba, omba toba mbele za Bwana, mbele za Bwana, mbele za Bwana, mbele za Bwana. Oh, wazazi wetu walichukua, walitenda dhambi, sasa wapo, sisi tumechukua maovu yao, uovu wao uliyabadilisha na majina yetu, yakabeba urithi mbaya, yakapitisha uharibifu, yakazuia baraka kwenye maisha ya kwetu. Rapa korobo shikiri ya mandoro bosaka rika pandora riakatara basika rabakora ropo koria basanda rabakuria rika kakakanda rabasika yando kerebasanda rabakuria ripakoria bakota rabasika yandaria mandoko robosika yenderianda rabakuria basaka. Mungu turehemu e Bwana, Mungu turehemu tu e Bwana, Mungu turehemu tu e Bwana. Unapotuangalia e Mungu mtakatifu kwenye kila familia ambayo Bwana ipo katikati ya maombi haya ya siku ya 11, e Mungu angalia e Bwana, e Mungu angalia e Bwana, e Mungu angalia tu e Bwana, e Mungu angalia tu e Bwana, e Mungu angalia tu Jehova, e Mungu angalia tu Jehova, uturehemu na kutusamehe, uturehemu na kutusamehe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unatafuta mtu katikati ya boma, mahali palipoharibika, mahali palipoharibika Bwana. Oh, ninaomba toba kwa ajili yangu, ninaomba toba kwa ajili ya hawa watu. E Mungu, nasimama kama kuhani e Bwana, ninaomba ukarehemu familia zao, ninaomba ukarehemu familia zao zinazopitisha kwenye majina yao waliorithisha, yanayopitisha uharibifu, yanayopitisha uovu. E Mungu, katika jina la Yesu ninaomba uturehemu Bwana, katikati ya ghadhabu yako turehemu e Bwana. Tunakutaka tena e Mungu, Na nguvu zako. Tunakutaka wewe Yesu Kristo, tuishi ndani yako ili tuitwe tena kuwa Wakristo, sio katika jina, sio katika kunamna ya kwamba ya madhehebu, ya majina ya madhehebu tunayotoka au makanisa tunayotoka au wachungaji wanaotusimamia, bali katika maisha mapya kuishi ndani yako, ili Bwana tuweze kuona hatima zetu zikibadilika, tuweze kuona yale makusudi yakibadilika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaachilia hiyo sadaka ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu Kristo, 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 yakatokee maisha mapya, yakatokee hatima mpya, katokee kusudi jipya katikati ya maisha yake Bwana, katikati ya maisha yake Bwana Mungu. Haya ni maombi yangu katika siku ya leo. Liandikwe jina lake, liandikwe jina lake kwa upya, liandikwe jina lake kwa upya. Tunalipokonya hilo jina kutoka katika nguvu za giza, tunalipokonya hilo jina lililotamkwa, lililonenewa mabaya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, lililokabidhiwa kwenye mikono ya waganga wa kienyeji, lililotolewa na sadaka za kimiungu, e Bwana, linalofuatilia na mizimu, linalofuatiliwa na miungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunasimama katika sadaka na ile sadaka ya damu ya Yesu, na ile sadaka ya damu ya Yesu, na ile sadaka ya damu ya Yesu Kristo, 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 ya damu ya Yesu Kristo. Yesu uliyembadilisha Simeoni ukamwita Kefa, ukamwita Kefa, yani Petro, yani jiwe, na ukamwambia kwamba juu yako jiwe nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. E Mungu mtakatifu, inawezekana nazungumza na Petro hapa, huyu ni Petro, lakini sasa ameitwa Simeoni kwa muda mrefu, kwa muda mrefu hajaandikwa kwa upya, hajaandikwa kwa upya, e Bwana. Ndio maana kuzimu imekuwa ikimshinda, ndio maana kuzimu imekuwa ikipiga hiyo kampuni, ndio maana kuzimu imekuwa ikipiga hiyo taaluma, ndio maana kuzimu imekuwa ikipiga hiyo ndoa, ndio maana kuzimu imekuwa ikipiga hayo mahusiano, ndio maana kuzimu imekuwa ikipiga hiyo biashara. Sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oh Yesu, andika jina lake kwa upya, aitwe Kefa, aitwe Kefa, yani Petro, yani jiwe. Jina jipya liandikwe tena, andikwe kwa upya, andikwe kwa upya jina lake kwenye hiyo kampuni, kwenye hiyo familia, majina yao yaandikwe kwa upya, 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 yaandikwe kwa upya. Rapa korobosaka rika pakorobosikiriandarabasika. Oh, ninajua jina lake likiandikwa kwa upya, hata kama Petro huyu akiasi ataweza kugeuka kama Petro yule aliyeasi kipindi kile, yule Petro ambaye imani yake ilitindika, na Yesu ukamwona, ukamwangalia, ukamwambia Petro, nimekuombea, nimekuombea imani yako isitindike, ili unapoongoka waimarishe na ndugu zako. Oh, huyu amebeba hatima ya watu wengi, amebeba hatima ya hiyo familia, ili kuyageuza majina yao. Jina lake litakapogeuzwa, litakapoandikwa kwa upya, na majina ya hiyo familia yataandikwa kwa upya, yataandikwa kwa upya. Baba, ninaona akiwa mzaliwa wa kwanza katika wale wanaoandikwa jina jipya, wanaoandikwa jina jipya kwenye hiyo familia, na familia nzima itaandikwa majina mapya, itaandikwa majina mapya ambayo magonjwa hayatakaa ndani yao tena, udhaifu hautakaa ndani yao tena, oh, hasara haitakaa ndani yao tena, aibu haitakaa ndani yao tena, kwa jina la Yesu Kristo, kwa Jina la Yesu Kristo wanageuzwa kuwa watu wengine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Sasa nguvu za giza, nguvu za giza, hamtaweza kukamata hilo jina tena, kukamata hilo jina tena. Anaandikwa kwa upya, anaandikwa kwa upya. Oh, lile jina mliloshika mwanzo mlipata umiliki kwa sababu ya dhambi. Bwana amemsamehe sasa, hana dhambi yoyote. Bwana amemsamehe sasa. Nami kama kuhani natangaza msamaha wa dhambi juu yake, ya kwamba huyu amefunguliwa mbinguni, amefunguliwa na duniani. Shetani hauna mamlaka yoyote juu yake, wachawi hamna mamlaka yoyote juu yake, miungu ya familia hamna mamlaka yoyote juu yake. Kila limitation yoyote ile tunaiangusha sasa, tunaivunja sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu natangaza LPD, natangaza LPD, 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 new life, new purpose, new destiny, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natangaza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. I declare in the mighty of the Holy Ghost, in the mighty of the Jesus Christ, LPD, LPD kwenye kampuni yako, LPD kwenye uzao wako, LPD kwenye ndoa yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Naona kila kilichokuwa kinakuzuia kwa muda mrefu kikivunjika, kikipasuka, kikipasuka, kwa kuwa jina lako linaandikwa kwa upya. Oh, naona upako unaotembea mpaka kwenye ofisi, naona neema inayotembea mpaka kwenye familia, naona neema inayotembea mpaka kwenye mshahara wako, naona neema inayotembea kwenye cheo chako, kwenye cheo chako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oh, ninaachilia ule upako wa LPD, wa LPD, new life, new purpose, new destiny, katika jina la Yesu. Maisha haya e Bwana mapya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, maisha mapya, oh, kusudi mpya, hatima mpya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, ninaona jina lako likiandikwa. Kuna watu wanaondoka ambao hawakuwa sahihi kwenye maisha ya kwako, wanakukimbia. Oh, jina lako linaandikwa kwa upya. Ninaona watu wapya wanaoingia kwenye maisha ya kwako, waliobeba vya kwako, katika jina la Yesu. Naona upako wa maombi unaokukalia. Wewe ni Petro, wewe sio Simioni tena. Wewe ni Kefa, wewe si Simioni tena, katika jina la Yesu. Naachilia huo upako, naachilia hiyo neema, naachilia huo upako, naachilia hiyo neema, naachilia hiyo neema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Iandikwe jina mpya, yaandikwe majina mapya, yaandikwe, yaandikwe, yaandikwe kwenye hii familia, ili mpate kumiliki, ili mpate kumiliki miliki zenu, ili mpate kumiliki miliki zenu, ili mpate kumiliki heshima, ili mpate kumiliki huduma, ili mpate kumiliki hiyo biashara tena, ili mpate kumiliki. Oh, kampuni yako mjini itakuwa na jina jipya katika jina la Yesu, kwa kuwa Bwana anaiandika jina jipya. Hiyo biashara inaandikwa jina jipya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za giza zilizokukalia sasa, zilizokukalia sasa, naona operation ya Mungu aliye hai inayopita, inayopenyeza, inayopenyeza. Jamani, ninaona nguvu za Mungu hapa, nguvu za Mungu hapa zinazopita, zinazopita, zinazopita. Jamani, nguvu za Mungu jamani, zinaachiliwa hapo, zinapita, zinapita kama moto, kama moto, fire, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hilo jina linaloandikwa litakuwa kama moto, hawataweza kulibeba tena, hawataweza kulichafua tena, oh, hawataweza kulishinda tena. Hilo giza walilolivika, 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 sawasawa na Mhubiri, ile Mhubiri sura ya 6 mstari wa 4, linaondoka sasa, linaondoka sasa. Wewe utambulisho wa kwako waliojaribu kuwekea uchawi unakimbia sasa. Bwana analiandika kwa upya, analiandika kwa upya, analiandika kwa upya. Vifungo vyovyote vya kurithi kupitia jina, oh, vinakuachia sasa, oh, vinakuachia sasa, vinakuachia sasa, vinakuachia sasa, vinakuachia sasa, vinakuachia sasa, vinakuachia sasa, vinakuachia sasa. Bwana analiandika jina lako, analiandika jina lako. Arabashika rabasika rapakata rabashika ropo koria basaka rika kakanda rabasika yandoko roboshika rabasia reketeria mandoka rabasika yanda karabo seke patarika yanda kati yorobo sikiria mandoko robosaka. Operation inapita, operation inapita. Wameita majina yako mahali, yanageuka kuwa moto, yanageuka kuwa moto. Bwana anashughulika anapoliandika jina lako kwa upya, anashughulika na wale watesi, anashughulika na wale watesi waliokuzuia kupitia jina lako ili usimiliki. Ndiyo, jina lako linapoandikwa kwa upya, unamiliki miliki zenu, mnamiliki miliki zenu. Naona baraka mpya ambayo Bwana anayoiachilia, anayoiachilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Nguvu za giza toka, achia sasa. Ndiyo, ndiyo, na kuamuru, na kuamuru sasa, na kuamuru sasa. Ndiyo, mlikaa magonjwa huko ndani, mmebeba magonjwa, mmekaa huko ndani kwa sababu aliitwa hilo jina, na hilo jina amepewa na wazazi wake, limebeba na urithi wa magonjwa. Sasa, sasa katika jina la Yesu, limebeba urithi wa kupokea mapepo huko ndani, la kupokea uharibifu huko ndani. Sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa kuwa huyu ni Mkristo, huyu ni wa Kristo na ni Mkristo kuanzia sasa, ni mrithi, ni mrithi wa agano la, ni mrithi wa agano katika Ibrahim. Katika jina la Yesu ninaamuru sasa, toka, achia sasa, toka, achia sasa kwenye kifua chako. Ndiyo, nguvu za Mungu zinapita. Kuna watu mliobeba magonjwa ya kurithi. Hapa ndipo kunaposhughulikiwa. Umebeba jina la wazazi wako, aliyekupa jina alikuwa mgonjwa, amesumbuliwa, kuna kitu akaachilia ndani yako cha kurithi, kinakuachia sasa, kinakuachia sasa, kinakuachia sasa. Hilo jina linapona sasa, linapona sasa. Mando korobosikiri ya mandoka.
Kuna kitu anaachilia katikati yetu. Tunapokea e Bwana, tunapokea e Bwana, tunapokea, tunapokea, tunapokea hiyo heshima, tunapokea rabasheka ropokoria basanda yakatarabakuria bandoko robosika rakatoro boshandara basika yanda kaparobo sheketende ribasaka. Nahitaji watu ambao wanaofungua mioyo yao wakishukuru. Hebu mshukuru Bwana, hebu mshukuru tu Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Rapakatara basika rabakorobosaka. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Mungu wa mbingu na nchi, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu anayeishi, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Yeye anauweza, yeye ana nguvu, yeye ana mamlaka, yeye hakuna jambo asiloliweza. Mshukuru Bwana, ameliandika jina lako kwa upya. Hebu sema ya kwamba Bwana, ninakushukuru kwa kuwa umeliandika jina langu kwa upya, umeliandika jina langu kwa upya, umeliandika jina langu kwa upya, umeliandika jina langu kwa upya kwenye biashara, kwenye familia yetu. Tunashukuru umeandika majina yetu kwa upya, kwa upya, kwa upya, kwa upya, kwa upya. E Bwana, umeandika kwa upya ili hayo mambo mapya yakatokee kwenye maisha yetu, hayo mambo mapya, hilo jina e Bwana tunalipokea katika jina la Yesu, na jina letu litakuwa ni jina la sifa, jina letu litakuwa ni jina la kufanikiwa, jina letu litakuwa ni jina la afya, la kuwa na afya, jina letu litakuwa ni jina la kuwa na utajiri, jina letu litakuwa ni jina la kuongezeka kiroho, jina letu e Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Baba, tunapokea, Baba, tunapokea yale ya sirini, yale ya sirini ambayo kuzimu ilijitahidi kutuzuia ili tusipokee, lakini tunapokea kutoka kwako, kwa kuwa tumepokea jina jipya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu anakusudia ndani yako kuachilia kitu kipya ndani yako. Kama unasikia Roho Mtakatifu anazungumza na wewe, my God, my Lord, kuna msukumo ndani yako wa kusindikiza maombi haya na hiyo sadaka. Inawezekana umejipanga mwisho haya maombi, lakini pia Mungu anazungumza na wewe pia sahihi. Ora bashaka tarabakita rabosaka. Niombe muendelee kutuma majina hasa yale ya kampuni au biashara kwenye ile namba 0677968604. Hapo baadaye nitaendelea kuyaombea hizo kampuni, nitaendelea kuombea na kuendelea kukuombea na kukuombea. Mungu amekubadilisha jina lako, ameliandika kwa upya. Wewe unayenisikiliza, tegemea kuona breakthrough. Pokea breakthrough, pokea upenyo kwenye kila jambo utakalokuwa nalo. Haya ni maombi yangu na ni utabiri wangu mwaka huu 2024. Bwana ataliandika jina lako kwa upya. Mungu aliye hai akubariki sana. Ninaomba niombee sadaka yako. Inawezekana iko kwenye simu yako au umeishika. Mungu wa mbinguni anasikia na anaona. Baba Mtakatifu, hii ni ibada na umesema kwa neno lako ya kwamba tusije mbele zako mikono mitupu. Nasi Bwana tumedhamiria, wengine wamedhamiria mwisho wa maombi haya, wengine wamedhamiria e Bwana katikati ya maombi haya na maombi ya siku ya leo, wamesikia msukumo wa Roho Mtakatifu ndani yao kuachilia sadaka. Mimi sijui e Bwana wameachilia kwa ajili ya kitu gani, lakini e Bwana ninachojua ya kuwa majina yao, jumla ya majina yao yameandikwa kwa upya, iwe ni jina lake, jina la kampuni, jina la watoto, jina la familia limeandikwa upya e Bwana, na wewe mwenyewe kwa kidole chako mwenyewe e Yesu Kristo. Haya ni maombi yangu, wakaone mabadiliko mwaka huu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante kwa ajili ya uponyaji wako, sante kwa ajili ya nguvu zako ulizoziachilia katikati yake. Baba Mungu Mtakatifu, kubali sadaka hizi za nadhiri, mafungu haya ya 10. Kubali e Bwana sadaka hizi za shukrani. Kubali e Bwana, kila mmoja kwa nafasi ya kwake, zikubali e Mungu Mwenyezi, na ninakuomba ukaandike jina jipya, awe tishio kila kwenye ufalme wote atakao kwenda. Bwana, jina lake litakapotajwa mahali popote liwe ni jina la kwanza kwenye yaliyo mema. Jina lake halitatajwa kwenye uharibifu mwaka huu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa kuwa majina ya watoto hao pia hata wale wanaosoma yatatajwa katika wale waliofaulu, katika jina la Yesu. Majina ya kampuni zao zitakuwa ni majina ya kampuni zinazofanya vizuri, hazitakosa tenda, hazitakosa kufanikiwa. E Mungu mtakatifu, kwa kuwa zimeandikwa jina jipya. Sante Bwana kwa kuwa umesikia kuomba kwetu. Haya ni maombi yetu, utupe neema siku ya 12 tunaposogea mbele zako, e Mungu mtakatifu, tukapate kupokea zile baraka zako zote za msalaba. Tangu sasa, e Mungu Mwenyezi, usikie kuomba kwetu. Tumeomba tunakusii, e Yesu Kristo, amen. Sema tena amen. Mtoto wa Mungu, naamini maombi haya yamekubariki. Naomba tafadhali andika mahali, andika mahali. Hata kama una karatasi yako na chumba chako, andika mahali. Na niombe, nadhani timu ya Nguvu ya Maombi mnanisikia, tunaomba tuandae stika hizi. Zitakuwa ni bure, zitakuwa ni bure kwa wale ambao zitakaweza kuwafikia, zitawafikia ambazo nimesikia ndani yangu. Lakini pia hata t-shirt, sio mradi, t-shirt natabidi uchangie gharama kidogo, lakini tunafikiri hili la stika. Kama kuna mtu yoyote anasikia pia kutusupport ili stika hizi ziende kwa watu wengi, kwa watu wengi, tutaomba ungane na sisi. Tunataka tuandike ujumbe hapa. Kuna kitu Mungu ameenda kukifanya kwa ajili ya kwetu. Nimeandikwa jina jipya na kidole cha Mungu. Nimeandikwa jina jipya na kidole cha Mungu. New life, new destiny, new purpose. Nimeandikwa jina jipya na Mungu. Nimeandikwa jina jipya. Majina yangu yameandikwa kwa upya. Ukiandika majina itakuwa inakusanya vitu vyote, utakuwa umegusa maeneo yote. Lakini ukiandika jina lako inawezekana ukawa umejiandika peke yako tu. Lakini natamani uandike majina yangu yameandikwa upya na kidole cha Mungu. Naomba wote turudie, majina yangu yameandikwa upya na kidole cha Mungu. Ninaomba uwe ni ukiri wako, naomba uwe ni ukiri wako. Zungumza, zungumza, naendelea kuomba. Omba, omba haya maombi. Kuna mtu atapokea, kuna shuhuda nyingi zitakazozaliwa. Sijui kwa nini nasisitiza hivi, lakini ndivyo itakavyokuwa. Kuwa serious na haya maombi 2024 ili uwe mtu mwingine. Iwe ni baraka kwako wale ambao mnataka kuendelea kutusupport kwa namna moja au nyingine, kwa ajili ya kununua vyombo vya ibada. Tunaendelea kuwakaribisha, muendelee kuwasiliana na sisi. Tutaendelea kuona namna ambavyo tunapokea hizo baraka kutoka kwenu. Kuna taarifa njema juu ya kazi uliyoisubiri kwa muda mrefu. Kuna taarifa njema juu ya ugonjwa ambao umekuwa nao kwa muda mrefu. Wewe umeandikwa majina yako na majina yenu yote yameandikwa kwa upya na kidole cha Mungu. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana sana sana. Sina la ziada katika siku ya leo. Niombe ushare ibada hii na watu unaowapenda, watu unaotamani na wao majina yao yaandikwe kwa upya. Wasisitize, waambie kuna baraka zao nyingi hapa. Kuna baraka zao nyingi hapa. Majina yao yakiandikwa kwa upya watatembea kama walivyotembea mwaka jana. Waambie, waambie, waambie kuna jambo lao hapa. Bwana asifiwe. Lakini pia niombe usiache kulike hapo. Kama umelike kwa mara ya kwanza, usilike kwa mara ya pili. Like the more you ambavyo Mungu amekuwezesha kulike, lakini pia kushare kwa kadri unavyowezesha kushare. Lakini zaidi sana, Usiache kusubscribe hapo kama wewe ni mgeni, ili na kubonyeza ile notification, allow neno all, ili uweze kupata kila kinachokuwa, unaweza ku update kuna kila kinachoendelea. Lakini kama unahitaji kujiunga kwenye magroups yetu ya WhatsApp ili kuendelea kukua kiroho, baada ya haya maombi tunakuwa na ibada kwa njia za audio kila siku ambayo Mungu ametupa Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini tuna maombi kila siku saa 8 usiku, na kuanzia wiki ile ya mwisho kuelekea kukamilisha maombi haya tutakuwa tunayafanya saa 8, hayatakuwa tena ni saa 11. Mungu atubariki, endelea kuniombea, endelea kuwaombea wote. Shetani anapambana, lakini Mungu ni mshindi. Tunashinda zaidi ya kushinda. Mungu akubariki sana. Naomba tuagane ile salamu yetu ya Galatia 6:17. Tangu sasa mtu na asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu Kristo. Ulikuwa nami Mwalimu Renald Mlawi, sina la ziada. Shalom, shalom.